Kikao chetu ni cha wiki 2 ambacho lengo lake ni kuhuisha mitaala ya vyuo vya polisi ili kuingiza somo la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto ili liwe somo linalojitegemea. Tutapata askari wote, tutakuwa na kipindi askari wote wa jeshi watakuwa na elimu hii ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu itafundishwa kuanzia ngazi ya recruit mpaka kozi zingine zote za juu. Kwa hiyo askari watatoka wakiwa wanauelewa mkubwa, kwa sababu somo sasa litakuwa limepata muda mrefu katika ufundishaji, tofauti na sasa somo hili la ukatili liko ndani ya somo jingine, kwa hiyo muda wa ufundishaji unakuwa ni mdogo.
Ukiangalia jinsi gani sasa hivi mambo ya ajenda na ukatili kwa watoto unavyoongelewa duniani, tunafikiri kama yataingizwa kwenye mitaala na kuwa ni somo linalojitegemea, na hasa kwa askari wetu polisi kuanzia level za chini, wale wanaanza mafunzo, wale wanapata mafunzo ya juu, tukawa na uelewa wa pamoja, tunahakika kabisa kwamba makosa haya sasa yatapungua. Tukiwa na uelewa wa pamoja, upelelezi wake utakuwa wenye ufanisi, lakini pia itatusaidia kukabiliana na makosa mengine makubwa.
Litawajengea uwezo askari wetu kushughulikia kikamilifu kuzuia ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Wataweza kushughulikia vizuri kwa mujibu wa sheria na taratibu masuala yote yanayohusu ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto.
Katika watoto ambao waliopitia huo ukatili tulioutaja, media kubwa ilikuwa ni Facebook, Instagram na WhatsApp, ambao hizo ndio zilikuwa common platform za watoto ambao tuseme wamerubuniwa kwenye huo ukatili. Na hapa tukiangalia sasa kwa Tanzania, kuna ile wanaita Internet Watch Foundation Reporting Portal ambayo pia imekuwa connect na 116 ambayo ndio Child Helpline.